Huu hapa ni utajiri wa Alikiba aka King Kiba kama wengi tunavyoweza kumjua. Cha kwanza kabisa Alikiba anamiliki nyumba yenye hadhi ya ukweli, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba ya ghorofa iliyoko Tabata jijini Dar es Salaam. Nyumba hii imeweza kuonyeshwa na watu wa Shilawadu sana, na nyumba hii imeweza kumgharimu Alikiba shilingi za Kitanzania milioni 250. Ni nyumba ya ukweli, nyumba yenye hadhi ya kisuperstar. Lakini ukarabati wa nyumba mazaga ya ndani uliweza kukosti milioni 100, na mazaga yenyewe ni ya kifahari kama unavyoona katika picha hii hapo. Mali ya pili inayomiliki Alikiba inahusiana na gari aina ya BMW X5, gari ya kisuperstar, gari kali na gari ambayo kiukweli inamilikiwa na wasanii wachache akiwemo Diamond Platnumz, lakini wengine hawana. Na gari hii amekuwa akiitumia kwenye matamasha mengi sana. Ni gari kama unavyoona hii hapo. Ni gari nzuri, gari ya ukweli, gari ambayo ni ya gharama kubwa, anamiliki msanii Alikiba. Lakini mali ya tatu, Alikiba anamiliki tuzo kibao za heshima hasa za Afrika kama MTV Awards, tuzo ambazo wasanii wachache wanamiliki kama tu Diamond Platnumz na Alikiba. Lakini Alikiba pia ana tuzo za ndani nyingi ambazo alishazipata hapa hapa nyumbani Tanzania ikiwemo Kili Music Awards. Mali ya nne ambao wanamiliki Alikiba hii ni Mofire Energy Drink. Mofire Energy Drink yeye ni msehemu ya mmiliki wa kinywaji hiki hapa, na amekuwa kipromote mara nyingi sana, tumekuwa tukikisikia. Kwa hiyo ni mali inampa utajiri Alikiba au King Kiba. Na mali ya tano alionayo ni kwamba yeye ni anaingiza mtonyo mrefu kupitia uuzaji na usambazaji wa tisheti zenye brandi ya jina lake na kwenda kwa jina la King Kiba kama unavyoziona hapo, ambapo tisheti huwa inauzwa 25,000 kwa daa, lakini kwa mikoani huwa inauzwa 30,000. Lakini pia anauza kofia ambazo kwa daa zinauzwa shilingi 10,000, kwa mikoani zinauzwa shilingi 15,000 kama unavyoziona katika picha hapo. Mali ya sita ambayo anamiliki Alikiba ni kwamba anamiliki na yeye record label. Record label hii ni ya King Music Record, na record label hii ameweza kuifungua mwaka 2018. Na ngoma yake ya kwanza katika rekodi kuitambulisha ilikuwa inakwenda kwa jina la Mwambie Sina. Mwambie Sina ambayo ameweza kuwashirikisha wasanii hawa hapo unaoona katika picha, na moja kwa moja aliweza kuitambulisha, na hawa ni baadhi ya wasanii waliounda King Music Record, ambapo inaundwa na Alikiba, Abdukiba, Kili Music na Chizi pamoja na wasanii wawili ambao jumla wanakuwa wasanii wa tano. Kitu kingine kinachomuingizia mtonyo ni show. Alikiba amekuwa akijaza sana show za binafsi ambazo anakuwa yeye pamoja tu na King Music. So hata huu mwisho wa mwaka na mpango wa kuanzisha show zinayokwenda funga mwaka na King Kiba. So huo ni baadhi ya utajiri wa King Kiba au Alikiba. Asante kwa ku.